Niko katika maeneo ya Meru nikikuandalia kipindi safi sana, kipindi ambacho nakidhamini, kipindi cha Agribusiness. Na hapa nyuma yangu unaweza tazama kuna ng'ombe wa maziwa. Ungana nami hadi tamati ninapokuandalia kipindi hiki murwa kabisa. Ni mimi wako Alan Andiva.
Kwa majina naitwa Naman Murangiri, ni mfugaji ng'ombe hapa St. Pius Seminary, na niko na ng'ombe 8 na kamuanga ng'ombe wanne. Ng'ombe moja anaitwa Sister, mwingine anaitwa Han, mwingine anaitwa Mori. Saidi ingine niko na ng'ombe mmoja anaitwa Puri, Stella, Mokami na Kendi. Na hapa hata hapo nje niko na ng'ombe mwingine naye anaitwa Savannah.
Aha.
Na Friesian na Jersey.
Friesian na Jersey. Kwa hizo breed tatu gani inatoa maziwa mengi?
Hii inatoa maziwa mingi ni hii Friesian.
Ni Friesian. Inatoa kiwango gani cha maziwa?
Saa hii ile maziwa nakamua saa hii kwa siku nakamuanga lita 24.
Asubuhi ngapi? Saa saba ngapi? Jioni ngapi?
Asubuhi nakamuanga 10, saa 8 nakamua kwa sababu nakamua mara tatu. Saa 8 nakamua lita 8, jioni nakamua lita kama 5 hivi.
Na maziwa ni ya kutumia ama ni ya kuuza?
Maziwa saa hii kama saa hii wakati tukiwa na wanafunzi, ni wanafunzi wanakunywanga hiyo maziwa. Alafu wanafunzi wakifunga tunauzia watu wa nje na alafu tunapelekanga hii daily.
Na chakula, zinakula chakula kiasi gani kwa siku?
Kwa siku kama saa hii kama ile nyasi haikuwa dry inakulanga kama kilo 60 kwa asubuhi.
Ng'ombe mmoja ama wote?
Ng'ombe moja Kilo 60.
Inakula kilo? Aha.
Na hiyo chakula naichanganyia na ile inaitwa maize germ.
Hiyo nini?
Kuna ile unga ya kuchanganya. Alafu kwanza kitu kabisa asubuhi kabla nikimaliza kukamua naipeanga Dairy Meal.
Dairy milk.
Naipeanga Dairy Meal. Ikimaliza kukula Dairy Meal nikaipea kama saa moja. Saa hiyo niiwekea nyasi na hiyo nyasi naisanganya na maize germ. Alafu kutoka hapo ikimaliza kukula hiyo mpaka saa 4 saa 5 inaenda kulala. Ikimaliza kulala saa 7 ninakuja nakamua. Nikimaliza kukamua naipea Dairy Meal tena kilo, ng'ombe moja inakulanga kilo 3 Kwa nini moja.
Kilo 3.
Alafu ikimaliza kukula hiyo Dairy Meal alafu naipea nini tena hiyo nyasi tena inakula. Kwa mwezi sasa ile ni kenye tunatibianga kwa kwanza ni mara siku miezi 3 ikiisha ndio tunaipeanga dawa ya minyoo kudeworm na kuonjeka si sana. Saa hii ile ng'ombe hii iko hii side nini na kununua tumenunua saa hii, lakini hizi ni hizi ng'ombe zingine nilikuwa nazo mbeleni ndio iliachia ndama iko side
Na moja inanunuliwa na pesa ngapi?
hii. Tulinunua 200,000.
200,000,
Hii nayo 180. Hii iko hapa chini.
180,000. Alafu Na mlinunua wapi?
Na hiyo ingine 160. Huko Kithunguri, huko Kiambu.
Kiambu. Zikiwa kubwa hivi tu. Oh. Na challenges ambazo unapatana nazo?
Challenges mingi sana. Ni sasa unaweza kuta ng'ombe asubuhi iko na fever. Sasa inaweza kukataa kukamuliwa. Sasa ni kenye inatakanga ukiangalia ng'ombe iko na fever unaiangalia hiyo siku, unaipea kama asubuhi unaiangalia ikikula. Dalili ya fever inaweza kuwa ina nini appetite ya kukula, ikikula kenye itaki inaweza kuiletea hiyo shida.
Sasa ina behave aje ikiwa na fever symptoms?
Symptoms itaki kukula na kulala. Itaki hata kukamua, hata ukikamua hakuna kitu unatoa.
Sasa kwa hivyo zinaishi tu hapa ndani indoor ama zinatokanga nje?
Hizi zinakaa hapa ndani tu. Haitokangi nje. Tunamuita Savannah na ni ng'ombe napenda kukaa nje sana. Kukiwa na mvua ama kukiwa na jua, haikai kwa nyumba kwa sababu bali na tulitoa ilikuwa inakula nje kwa uwanja. Sasa haiwezi kukaa, inapenda kukaa kwa uwanja.
Na unaikamua?
Na ikamua saa hii, saa hii kama saa hii, saa hii kama saa hii, saa asubuhi nakamuanga lita kama 5, jioni nakamua lita 3.
Lita ngapi kwa siku? Na hii maziwa yake na ile ya fresh gani ndio nzuri na quality poa?
Hii ndio iko nini? Hii ndio iko mzuri.
Quality utasema hivyo, sema. Sema hivyo, eleza hivyo. Ukilinganisha hii Jersey na hiyo fresh, hii ndio ina maziwa nzuri.
Hii Jersey ndio iko na maziwa strong kuliko ile Friesian. Friesian iko na maziwa mingi lakini ni nyeusi, ni maji maji. Hii Jersey Iko na maziwa strong na iko na nini, iko na mafuta kama iko na kama mafuta hata ukikunywa ukisikia. Lakini ile ya Friesian ukikunywa unasikia ni kama iko na maji maji.
Na watu wanapenda maziwa gani zaidi?
Sasa wanatakanga hii ya Jersey.
Na hii ya Jersey inakula zaidi kulingana na Friesian ama inakula kidogo?
Inakula kidogo.
Sasa eleza hivi.
Hata kukula kwake haikulangi sana. Inakula kidogo kuliko Friesian.
Na upande wa magonjwa ukicompare hizi mbili gani inagonjwa gonjeka haraka?
Ni hiyo Friesian, ni hiyo Friesian. Hii Jersey hainanga nini, haina ugonjwa mingi.
Hii masamadi, hii mafi yake.
Hii tunatumianga kunini kutengeneza nyasi huko, kupeleka kwa nyasi. Tukiosha kuna ile pipe inapeleka mpaka huko kwa nyasi.
Na chakula mnanunua ama mmepanda? Chakula ya ng'ombe.
Hizi nyasi tunapanda yetu.
Mna?
Tumepanda, tuko na shamba yake.
Wana shamba yake. So hizi ng'ombe uzuri wake ni upi?
Uzuri wake naona inanipendeza na inanipea maziwa kenye nataka.
Na haisumbui?
Haina sumbua. Sahi hata sahi ukiona sahi inakula, ikifika kama saa 3 hivi saa 4 inaenda kulala. Saa 12 nikiipea daily maize saa 12, sasa hakuna pengine unaipea, unaipeanga mara mbili kwa siku.
Haya, kuja hapa mashine.
Hii hapa sasa ninakuja na kisha hapa, alafu inaanza kukata, nachukua nyasi.
Anza hivi.
Kwa chakula sasa ya ng'ombe, ukichanganya Napier grass na hiyo ya mchele ama hiyo ya ngano, ni ya kupea ng'ombe iwe na, inafanya iwe na nguvu kwa mwili, kwa sababu nyasi ya nini Napier grass zingine peke yake haiwezi kunisaidia.
Haina ugonjwa mingi. Hii ulinunua pesa ngapi?
Hii tulinunuanga 250,000.
250,000. Ikiwa ndama ama ikiwa kubwa?
Ilikuwa kubwa kama hiyo tu.
Sasa imezaa mara ngapi?
Saa hii wakati tumeleta sasa, saa hii imezaa mara mbili.
Na ndama zake mnapeleka wapi?
Ikizaa kama ndume, wakati kwa sababu tuko na wanafunzi, tunachinjianga wanafunzi.
Na kama ni kike?
Kike tunalisha.
Inakuwa kubwa. Kike mnauza na how much ndogo? Ya ng'ombe tu ndogo.
Italingana na kiasi hii, kuna ile kiasi kama ng'ombe ya miezi 3 unaweza kuuziwa kama 25, 30. Italingana na ng'ombe ile kiasi iko.
Miezi 8, 9 hivi, miezi 9.
Hiyo ni kutoka ngiri 30, 40.
Oh, na ng'ombe mwaka moja? Mwaka moja.
Mwaka moja? Kutoka 60 italingana na ile hata ile ukubwa iko naye na ile vile umeilea.
Pia inalingana kama ni dume ama ni kike. Pia inalingana kama ni dume ama ni kike.
Ya kike ndio iko na bei iko juu.
Kuliko ya ndume. Sawa, hiyo imetosha.
Yeah.